Moja kati ya watu ambao waliuishi msalaba hata kabla ya kutokea is a man who called David. He lived the life of the cross even before the manifestation of what we call cross. Yohana sura ya 14 ule mstari wa 27. Amani na waachieni, amani yangu nawapa, niwapayo mimi, sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na uoga. I need to show you very important things here. There are 2 things, 4 things, 5 things, 10 things, 20, 36 in one scripture. Kuna vitu zaidi ya 36 kwenye hili andiko. But let me show you this. One, anasema amani moja na waachieni. Naweza nikakuachia lakini bado sijakifanya kuwa ya kwako. Anasema amani na waachia. Nikikuachia simu yangu haijamaanisha nimekupa. Na ndio maana ana correct mbele anasema amani nawapa. Hicho nilichokuachia, I don't have any time to come and take it again. It is for yourself. Yesu alituachia amani, sio ambao wataichukua, no, ambayo itakuwa ya kwetu, anatupa. Alafu nimekuonyesha hiyo tofauti kwanza ya kuachiwa na kupewa. Alafu anasema kazi ya amani hiyo ni nini? Moja, anasema msiogope, msifadhaike wala msiwe na woga. You just know when you start to feel fear, na unapoanza kuhisi kufadhaika, it's a sign of shortage of his peace. Wana amani nyingi waipendao sheria ya Bwana. When you start to feel you are in a fear, that means there is a dimension of his peace is shortage in your life. Ukishaanza kuona unafadhaika, fadhaiko la moyo, kuna tofauti kati ya uoga na kufadhaika. That's are two different things. Now, tulipookoka, moja ya zawadi Mungu aliyotupa, alituachia amani, akatupa amani. Kazi mbili ifanye, isukume mbali mafadhaiko, isukume mbali hofu. Kwenye Zaburi ya 51 mstari wa 12 anasema unirejeshe furaha ya wokovu. Which kind of salvation that David speak of? He understands the means of what they call peace from the cross. So David lived the life of salvation even before the implementation of the cross. Now, alipomkosea Mungu na mahusiano yake na Mungu yakaondoka, cha kwanza alichogundua kukililia, he said the peace. Why? Because if there is no peace, fear will torment me. If there is no peace, kama ile amani haitakuwepo, mafadhaiko yatanitesa. Yesu akafadhaika sana pale Gethsemane, hajui achomokee wapi. The only prayer point come, Father, if it is possible, let this come go far away from me. Mafadhaiko ni hali ambayo unatafuta solution ya kitu usichokijua. Lakini anasema pia hofu. Daudi akajikuta ghafla ana mafadhaiko na ana hofu. You know, if you sin against God, if you rebel against God, one among of these two things will torment you: fear and mafadhaiko. Why? Because the peace is already removed from you. So, utakaso ni njia mojawapo inayomrudisha mtu katika hali ya kurudisha amani ya wokovu. And that's why when David was repenting, he said to the Lord, restore to me the joy of salvation. He speaks the mystery of salvation even before the salvation itself, because he lived a life of the cross even before the cross. And that's why David was a man after God's heart. Listen, that's how it is for Christians. It is, usije ukasema kwenye Agano Jipya huwezi kuwa rafiki wa Mungu. It's a lie. You cannot be a friend of God. It's a lie. Kwa Agano la Kale ni ngumu, but katika Agano Jipya na mpatanishi kati ya nafsi zetu na Mungu ni mmoja, ni Kristo Yesu, intermediate person. Nikwambie tu siri, hajakupatanisha tu msalabani. He still mediate for you even today. He still repenting for you. Watu wanafikiri Roho Mtakatifu tu ndo anatuombea. Even Jesus Christ pray for us. Iweje mtu ambaye hajashuhudia kazi ya msalaba, Lakini anajua siri ya msalaba ni furaha, ni amani ya Kristo. Na Mungu anamrejeshea, anamuondolea mafadhaiko, anamuondolea na hofu. Natamani kama umekaa na mtu mahali, mwambie unaweza kuwa kama Daudi katika Agano Jipya. Sauli anafanya makosa, anakataliwa na Mungu. Daudi anafanya makosa mengi kuliko Sauli na anakubaliwa na Mungu. What is the difference? Sauli hakujua nguvu ya wokovu na nguvu ya msamaha na huruma za Mungu. That's the problem of Saul, not only the hard heart. If he could kneel before the Lord, he could understand the power of salvation. Lord, it is me, the one you love. Lord, it is me. At this end time, listen to me. God is about to restore the Davidic heart. Mioyo ya kina Daudi. I'm telling you. So don't fear how many times you fall. Raise up again. And this is not an emphasis for you to live in a life of sin. No, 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 no. It's to give you understanding. Hallelujah. Katika hizi nyakati za mwisho ukifa ukaenda jehanamu, it's not the problem of God. It's your problem. You don't know. Katika Agano la Kale watu walikuwa ni rahisi sana kwenda jehanamu kwa sababu kama ulikufa wakati hujatoa sadaka ya mapatanisho, unanyooka jehanamu. This time the offering is already be given. Jesus Christ. It's for you just to submit yourself to Jesus Christ, to allow him to teach you how to love him so you can enter. Huyu Daudi ndo anasema unifundishe njia zako. Kwa nini anasema namna hiyo? He understands the mystery. Ukitaka kuuelewa Ukristo, nenda chini, kakae chini, msome Daudi vizuri. Learn this man. Utaona ana sifa zote za kanisa lilozaliwa na Yesu. Anasema kwa furaha mtateka maji katika visima vya wokovu. What do you mean? Unafikiri inamaanisha nini? If you need to enjoy prayer, you must have peace. If you need to enjoy giving, you must be controlled with the peace of the Lord. If you need to enjoy ministry, hakuna kitu kitakutesa kikazuia huduma yako kama huna amani ya Kristo. Ndio maana utasikia mtu anasema sina amani ya kufanya namna hii. Ingawa ni kitu kizuri, lakini hana amani. Peace push men to do it. Peace push men to sacrifice. Na ndio maana ukiwa na amani, you can do anything. There's power inside. Peace is like a motivational force inside. Watu wanaona maombi ni magumu ni kwa sababu hawana furaha ya wokovu. You don't have the joy of the salvation. That's why you see prayer is a bad thing. Saa nyingine unaona huduma ni ngumu, it's because you don't know. Hebu jiulize wale wa zamani ambao walikuwa hawana hata magari, lakini walikuwa wanatembea vijiji na vijiji wakimhubiri Yesu. What was pushing them to do so? It is a peace inside. Leo una gari, unaweza kushindwa kwenda kanisani because the peace of salvation, the joy of salvation have already attacked. Moja kati ya eneo ambalo adui analishambulia sana ni amani. Maana akishambulia amani ulionayo, ameshambulia huduma yako, ameshambulia familia yako, ameshambulia kanisa lako, ameshambulia kila ulicho nacho. Keep your peace. Anasema katika kisima, basi kwa furaha mtateka maji katika visima vya wokovu. Just I want you to know what are the wells of salvation. Visima vya wokovu ni vipi? Ministry is among of it. Prayer is among of it. Sacrificing yourself is among of it. It is impossible for you to do all of those things, kuvifanya hivyo vitu kwa nguvu zako zote, if the peace Is destroyed. And that's why Jesus Christ left us to us peace. Ndio maana Yesu akatuachia nini? Amani. It's like a motivational force inside. It's like a pushing inside. Nimekuambia tafakari wazee ambao walikuwa hawana magari, hawakuwa na ndege. Wanatakiwa watoke Singida mpaka Dar es Salaam kwa neno. Kilichokuwa kinawasukuma ndani yao ni nini? Amani. Hata ukiwaangalia namna wanavyoimba ni maskini lakini wana amani. Utajiri mkubwa kuliko utajiri wote sio pesa, sio magari. It's all what we call peace.